Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Shukran sana kwa ile support ambayo unanipatia. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel ya Mr. Kuni, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na usubscribe, ndio nikiupload a new style unakuwa amongst the first people kukuwa na ile notification mazee. Hapa tunazungumza kuhusu kuchapana kuni, mambo na ndoa, mambo na mapenzi, kupeana raha, kitu iko ndani. Pigwa kuni, kwani iko nini? Chapa kitu mpaka usikie inatoa harufu ya taa ya kuungua. Ei, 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 ei. Leo niko na style ingine tamu tena sana. Leo kuna kitu ambacho utajifunza ambayo haukukuwa unajua ni cha muhimu sana kwa mwili wako. Nitakusihi utazame hii video hadi mwisho. Ukiona kuna ka advert mazee, usifinye skip. Wacha nitengeneze kapesa hapo. Kwa wale watu wangu wa US, German, anywhere in the world, mazee, mahali popote ambapo unanitazamia, shukran sana. Kama ungependa kunipa support, kuna namba nimeweka hapo kwa description. PayPal account iko hapo kwa description, au sio? Hii style ambayo nataka kuzungumzia leo inaitwa coital position ama style. Ni style ingine tamu sana. Ni style ambayo ni rahisi sana wewe kuiapply. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu. Huwezi anza kuchapa hii kitu kama kuna kaharufu. Unaelewa? Huwezi enda kupakuliwa chakula kwa sahani ambayo ni chafu ama sahani ambayo inatoa harufu. Unaweza jilazimisha kukula ikuharibikie ama ushindwe kuikula. Tukimaliza usafi, huwezi anza kukula chakula ambacho hauja kitayarisha. Nadhani unaelewa hii lugha ambayo ninazungumza. Tunadarana, tunafanya yani tunafanya foreplay. Unamtengeneza mtu anakuwa ako wet. Hata wanaume hukuwa wet. Unaona mwanaume kuni inaanza kutoa ile semen, kuna ka liquid fulani kanakuwa kako very inaitwa pure white, ya, yako iko transparent na ni mzito. Hiyo ndio inaitwa semen. Na mwanamke pia the same, kuna ile liquid huwa ana produce inakaa pure thick white transparent, sio maziwa, transparent. Ha? Hiyo ndio inaitwa yeye kukua wet na bado ni kama semen. Unaelewa? So mwanamke anafaa kuwe hivyo na mwanaume akuwe hivyo. Yaani mmefika mahali penye hakuna kuzuia tena, ni kuhii na kitu iko ndani, unaanza kuchapa kuni, chapa kuni. Mkishafanya hayo mambo yote, mwanamke analala kwa mgongo, anaangalia juu, miguu zake anaweka ile position ya kana kwamba anataka kujifungua. Si unaelewa missionary vile huwa mnaweka, lakini unajua kuna ile missionary mwanamke anaweka miguu straight, amelalisha miguu zake chini, amespread. Missionary ziko tofauti, lakini hii inaitwa coital. Inakaa kama missionary, lakini mwanamke anaweka miguu zake kana kwamba anataka kujifungua, alafu mwanaume anakuja anaingia pale katikati. Mwanaume ukiingia pale katikati, huwa unaingiza hii kuni kitaratibu, ukuji ukiingia tu direct. Unaingia, lakini unaingiza hii kuni kislow kislow mpaka umfikie mwisho. Ukishafika mwisho, Unafanya ni kama unataka kumlalia, lakini hapa katikati ya kifua na matiti yake hapa mpaka kwa abdomen unampatia spacing. Spacing utaifanya aje? Hii spacing unampea wakati umeshika pale kando yake, unainuka juu. Ukiinuka juu huku nyuma kwa miguu zako, miguu zako zinakuwa ziko straight. Ziko straight. Vidole vyako vya miguu ndio zinakupatia support huko nyuma. Alafu mwanadada anafanya kiuno ni kama anakiteremsha chini, anakiinua juu, anakiteremsha chini, anakiinua juu. Na mwanaume hautaenda ile ya una pump kutoka juu kirudi chini, unatoka juu kirudi chini, hapana. Una time, unapiga timing. Mwanamke wakati anateremka chini na wewe naye unarudi nyuma. Nadhani unanielewa. Amelala hivi. Huyu chini ni mwanamke, huyu juu ni mwanaume. Amekaa hivi, inakaa hivi. So wakati mwanamke anatoka chini akiinuka juu, mwanaume naye unarudi nyuma. Sasa akirudi chini na unarudi nyuma. Akirudi juu unaenda mbele. So we kazi yako ni ku thrust, unasugua ukienda juu hivi, una slide mbele, una slide nyuma, una slide mbele, una slide nyuma. Mwanamke naye anarudi chini, anarudi juu, anarudi chini, anarudi juu. So inafaa ikuwe hivi. Akirudi chini inafaa ikuwe hivi, akirudi chini unarudi hivi, alafu naye unarudi hivi, unarudi chini, anarudi hivi, anarudi hivi, anarudi hivi. The reason to why nakwambia unafanya hivyo ni kwa sababu wakati mwanaume anafanya hivi, anarudi, anaenda mbele, anarudi nyuma, zile mafuzi zake, zile nywele za pale chini, pale kwa kuni, zile nywele ziko pale, zina stimulate na zina rub ile kliti yake, zinasugua ile kinembe chake, na inamfanya mwanamke anahisi raha zaidi, sababu kuni iko ndani na hizi nywele zake ama hizi mafuzi zake zinasugua ile kinembe. Inamfanya mwanamke anahisi raha na atamwaga kwa urahisi. Sasa mwanaume, umeweza kujua sababu ya wewe usinyoe mafuzi. Umeweza kujua kitu mpya ambayo huwa wengi mna deny wanawake. Wewe unadhani kuwa kuingia tu pale ndani utasugua kule ndani alafu anamwaga. Atamwaga ndio, lakini hii nywele ambayo iko hapa nje inafanya magic zaidi, inamfanya mwanamke anahisi ile raha zaidi ya wewe kuingia tu kule ndani. Unaelewa? So ukiwa una slide hivi mbele, ukislide nyuma, na mwanamke naye anarudisha chini, akirudisha juu, ukisugua unasugua ile kinembe, unasugua G-spot, mwanamke anahisi poa. Alafu ukitaka kumpatia raha zaidi, kama uko na ule uwezo wa kufanya haya mambo yote, weka mdomo wako pale kwa ile nipple yake, atasikia raha zaidi mazee. Na mumunya ye mdomo, utachanganya mwanamke zaidi. Alafu sasa ukitaka kumpatia wazimu zaidi, unaongeza speed kwa ile kuthrust, kwa ile kurub, unaongeza speed. Na mwanamke pia kiuno chako haifai ukuwe umekiwekelea tu pale chini kama mgomba wa ndizi. Pia wewe inafaa ukuwe uko una act, una msupport. Alafu mwanamke pia unaweza ukamshika mwanaume pale kwa mabega yake, kwa sababu ameinuka hivi, unaweza ukajipatia pale ile support, ndio usikuwe unasonga songa, unajipatia support yako pale kwa ule mwanaume. Na mwanaume naye ukishashikwa hivyo, jua kuwa huyu mwanamke anapata support kutoka kwako. Sasa wewe piga mtoto kuni, piga mtoto kuni, na mwanadada naye unafungua miguu zaidi, unazispread zaidi, ndio kitu iweze kuingia ndani. Na wewe pia mwanamke unafaa uko flexible, ukisugua hii kiuno mpaka mwanaume anajua kuwa enyewe huyu mwanadada ni mtamu, hii kitu ni raha. Pigwa kuni, kwani iko nini? Nenda kajaribu hiyo kitu ambacho nimekuambia. Najua wewe ucheza hii missionary, ndio wewe ucheza hii style, lakini haujawahi jua ukiwa una slide hivyo na hizi mafuzi Ni njia moja na rahisi sana ya kufanya mwanamke afike kileleni kwa utamu. Wacha kunyoa hayo mafuzi. Hiyo ni siri nimekuibia. Kwa mwanamke wacha anyoe. Kuna wenye huwa hawataki kunyoa, lakini akinyoa ni raha kwake. Sasa we mwanaume, si ati uwache msituni, ila zipunguze, zibaki ile kiwango yenye unaweza ukashika hivi, isikuwe ni kama ni uchafu, lakini ni kama ile yenye unaweza gusa na inaweza fanya magic pale kwa ile nunu. Wacha kunyoa flat bwana. Nyoa makwapa, nyoa kichwa, huku punguza, ndio uweze kumpatia mwanadada hiyo raha. Pigwa kuni, kwani iko nini?